En mana Yesu Kristo kende. Then read again John 14 verse 1. I'm surprised whether you will pass this Muslim. Because Jesus is saying for something in that verse.
Inasema,
There's no one who's going to his father without passing through him. Onge ng'ama dhi ka wuon mare ka ok okale. I don't know where you will pass. Just read that verse.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Good.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nami nanyi mwepo. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Hii ndio njia.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Hakuna mtu ataenda kwa mbinguni. Kwa God himself without passing through Jesus. I don't know where you will pass. You will answer me that question. Where will you pass? Jesus himself said, there's no one who goes to heaven without passing through me. Hey, ndugu yetu, uwe kanye. Eh? That's all you have to answer that question. Because Jesus himself is saying, he was sent by God. He was the Son of God. He died for us. And he said, there's no one who going to my Father without passing through me. I don't know where you will pass. I don't know. Because today, and then Saturday you come to get a church. You will not go to Muslim tomorrow. Because you see, Jesus is telling us what. Yeah, Luke 24 verse 36, just read for me.
24
136.
24:36 Luka Mtakatifu. Na inasema kama ilivyoandikwa. 24:36 Luka inasema hivi: na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kuwa wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, kwa kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Owacho niya, abiro kweuru, biuru an achiel, an Yesu achiel, biuru e lwetega manogur. Kama in manyocha ok iwachna, ma in manyocha you are having doubt that I didn't resurrect. Now I tell you, I'm resurrected. I'm Jesus, Jesus mwenyewe. I'm God. Come and see. Oh, Bwana Nyasaye, bimula ne lwetega. Unyisowa niya, ni Yesu nochier. Ne, chier Yesu nyisowa niya, if you believe in Jesus and you die or you sleep, one day you will be resurrected. You will be resurrected. Aye. Huh? That we see, he died. Huh? No thought, kendo nochier. Koro wan mbele. That's why I'm very, very happy. But even one day if I die, I'll be resurrected. But I will be resurrected by God Himself. That's why I'm telling you, nyithi Nyasaye, ni wayie kuom ng'ano, nobiro Why are you saying that somebody can't die on behalf of somebody? Jesus only the is the person who can one day there was some robbers, they came to where I was, and that's what I said, please, if you want to kill this one people, kill me on their behalf. There's no one, that's not true. There's no one who can die instead of somebody. But we will just find somebody who was both man and God. He's the person who died for us. No, even myself, if I die, I will just die my own death. But Jesus himself, because he was both man and God, that is why he died for us. And then that used that he myself could die. One day I is resurrected because I believe in him. That is read 11 verse 28 Mathayo.
Inasema, njooni nyote wenye msumbukao na mizigo, nami Pumzisha.
Ah, kodwa nenene joma nigi misigo un duto mujony mugamo maber, biuru ira, lwetna yot, ting'a bende yot. If you have that misigo, kila mtu nitabeba mizigo yake
mwenyewe.
Wewe mwenzangu. Ah, sasa hiyo nini? The power of God, God. Meet Jesus. You just go yourself. You just go there. One day, God wanted to kill everybody, but there was someone who called Noah. Noah knew Jesus with all his power God. Someone called Jacob. This is telling Jesus, me and my household, we will trust God. Wabiro tiyo ne Nyasaye, an gi oda duto te abiro tiyo ne Nyasaye. Ne, anyiso mar Nyasaye, kama wantie ni, onego iti gi joodi duto. Jakobo wacho ni an abiro tiyo gi oda duto te. Like Noah, Noah noyie kuom Nyasaye. God wanted to kill everybody, and he was sorry to kill people. He was going to make man. And he said, "I want to kill everybody." Nabiro nego ji duto te. To ka Noah wang'e, noneno ni Noah. Read for me. Mwaniko 1 verse 14. You ready? Yes.
1:14 inasema, basi baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema. Inasema hivi, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili.
That's what we can do now. Waikre ni gum ma Nyasaye biro. Waikre ni Kristo biro dwarowa. Kristo nobiro mothonwa. Mochako wacho niya, ni ok wanadhi e polo kok wakalo bute. To wan Nyasaye, I want to tell you one thing, that let us not do any mistake. That mistake we have done will go even to our great grandchildren. Read Wuok 34 verse 6 and 7. Wuok 34, Wuok Exodus.
Exodus.
Habari pastor. Habari pastor. Huyu hata huyu ni pastor.
Mwite akusaidie.
Very good. Sasa
Mwambie akusaidie. Kumbukumbu ngapi mwalimu?
Exodus. Exodus 34.
Kutoka 34.
34 verse 6 and 7.
Oh, 34 verse 6 and 7. Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi, Bwana akapita mbele yake, akatazama, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatilizia watoto uovu wa baba zao, na wana wa wana wao, na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Iendelee.
Kwama hapo tu.
Haya.
Gino litna. Mano nilifanya dhambi. To owacho niya, in revenge, abiro forgive reason. Nyithi Nyasaye awuoyo kodu. Munyalo ji neno joma e town kae. Ng'ato oting'o mzigo malich. Ng'ato wiye owitore. Nikech wuon noneko. Min mare notimo gimoro marach. Min gi nosani. Notero timo kuo gi revenge. Abiro forgive reason. Gino litna ma Nyasaye. Koro miyo Nyasaye inyiso niya ni I finish with John 3 verse 16, please. That's it, that one.
Haya, inasema 3:16 Yohana inasema.
3:16, 3:16.
Wacha nifike pale.
3 pesa 16 magik godo.
Inasema, Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nowacho nang'o? Nikech Nyasaye nohero piny kama, omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo Moyie kuome kik lal, to obed gi ngima nyaka chieng'. Nochiwo wuode ma miderma mondo othoni. Nochiwo wuode ma miderma mondo othoni kendo othona. Ni mondo kwayie kuome, if you believe in him, if you are who, if you believe in him, you will go to heaven. Nyasaye nyalo rita. Daudi, erokamano Nyasaye e David. David nonego Uria mochako kawo chiege. Wang' teko machalo nade, to nowene. In isetimo ang'o e pinyni? Johana 4:14, 1 to 11, nikech chuny obarore, uyie kuom Nyasaye, kuom yie uru, ndalo mantie udi mang'eny, kaka ng'eyo kamano, kawachonu, tabiro sunu kata, to sunu kadwa, aduogo oramou, mondo kama antie, un bende ubedi. Gima wacho niya, Yesu nobiro mothona. If you believe in him, you will have that everlasting life. Alemo. Kwani erokamano Baba. Mibiro mithonwa Jehova Nyasaye. Omiyo kwayie kuomi to wabiro bedo gi ngima nyaka chieng'. Ibed kodwa kiritowa e nying Ruoth Yesu. Asante. Thank you very much. May God bless you.
Haya, mchungaji.
Mchungaji. Pastor. Duoge matin, duoge matin. Duoge matin. Weche miwacho ka gin weche ma tekone ng'eny ahinya. Ma onego inyise dhano nyingi. Koro dhano ng'e ni mano ng'ama wuoyo no en ng'ano. Kaeto nitiere jok moko ma bende ok owinjo chewoni manitie cha koro eka kwero. Aneno ka koro dhano ochokore maber. Nwoye wach ni ero hul nyingi kaeto iwache kaka ne intie. Kik gine anena ni ng'ama wet wet.
Erokamano jatich Nyasaye. Adak Konyango ka. To an awuon e higa 1972 ema achako yalo. Nayalo, kaseyalo, abedo adhi e sikul moro ma ni St. Lucy. St. Lucy kuno nadhi asomo accounts. Kasea kuno to aduogo. Koro kaseduogo, to abedo accountant kamoro ni Gendia Press ka. Achako abedo accountant kamoro ni osiptal Gendia. Achako abedo accountant Ranen. Achako abedo accountant Kisumu Central. Kasea kanyo, achako adhi e university, Baraton University. Adhi akawo degree. Adhi akawo degree mar yalo, achako akawo degree mar ang'o, mar account. Koro kama antie ni, an gi degree ariyo. An gi mar account kendo gi mar yalo. Kaeto sama na atimo weche gi duto te, ne gikawa ne gitera Nairobi training mar joma tindo. Ka nasedhi Nairobi nadhi kamoro ni CIC, gorofa moro maduong' ka, akia ni iluonge nang'o? Iluonge nang'o? GIC koso? Kenyatta Conference, eh? Koro nadhi kanyo, kaeto natiegora e weche mag nyithindo gi. About 6 months. Kaeto jo Somalia nokawa. Jo Kenya bende ne ni koda. Uganda be nadhiye. Tanzania be adhiye. Malawi be nadhiye. Zambia be nadhiye. Nadhi kuondego ka ang'iyo katero mana weche Nyasaye. Nadhi gi nyithindo kuno. Koro miyo gikone to aretire kaka pastor mar district. Aretire kamoro ni Lieta ka narito kanisni 12. Koro sama antie ni, an pacho. Omiyo uniform mineno atwang'o ni, akia ni okuongoni, nikech mae atwang'o e higa 1967. This uniform is 1960. It is older than you. Donge okuongoni jaduong'? Okuongoni. Koro omiyo sani to an pacho, ma kuluonga kama, kamoro amora mudhiye, luongauru mondo ayal wach Yesu ni. Wach Yesu ni tek. Koro omiyo, kiny adwaro niya, wawach gimoro niya, ni to ng'ama ne Yesu, ng'ama ne Nyasaye ooro, Mungu yende, prophet mane? Did God send everybody? Or he sent Muhammad, he sent Jesus, he sent Odeto, and what have you. So tomorrow, please, we want to know the person who was sent by God. May God bless you in Jesus' name. Amen. Antie an be sani, an be nitie nyara ma pastor be. Anyuolo pastor, koro ema oyalo. Erokamano, Nyasaye obed kodi. Thank you.
Erokamano. Koro ka ipuonjo to dhano biro ng'eyo ni ng'ama Kupa dakika 10 ujaribu kufuatilia yale ambaye mpasta ameongea. Amesema yeye alikuwa ni youth leader wa East and Central Africa. Usimuone tu hivi hivi. Kwa hivyo tafadhali mwalimu, njoo umchunguze mwalimu au pasta wa Kisabato. Huyu amekuwa Gendia. Umesikia amekuwa Gendia? Gendia Karachuonyo. Haya.
Asante mwalimu kunipendelea tena niweze nisimame mbele ya watu nizungumze na watu tena. Kwanza mimi nitamshangaa mchungaji sana na pia nitampongeza sana kwa sababu kile ambacho nimezungumza hakuna chochote ambacho amekikana kwa kile ambacho nimechozungumza. Ikiwa na maana amekubaliana na mimi Yesu hajafa msalabani, lakini amekuwa na shida kidogo tu ambayo nimeona nimsaidie. Nisaidie kwanza 18:17 Methali mwalimu. 18:17 Methali nimpe zawadi. 17 18:17 Methali.
18 Kitabu cha Methali 18:17 inasema, Ajitetea kwanza,
17 kitabu cha Methali. Inasemaje? Mkimwona mtu anajitetea kwanza,
ajitetea kwanza. Mwalimu umesema ni
17 18.
17:18 inasema mwalimu. Sio hiyo mwalimu. 18:17. 17:18 inasema yaliyepungukiwa na akili. Hiyo ni 17:17.
1 2 1 2. Soma 18:17 mwalimu Methali.
18
17 Methali.
Ndiyo mwalimu. Inasema ajitetee kwanza. Ajitetee kwanza. Kuna nini mwalimu? Hebu songa karibu kidogo, uko mbali.
1 2 1 2. Haya, soma 18:17.
Inasema, Ajitetaye kwanza, huonekana kuwa ana haki.
Inasemaje? Ajiteteaye kwanza Kumbe anayejitetea kwanza watu wanaweza ona kwamba anasema ukweli, si ni kweli mwalimu?
Lakini jirani yake huja Na kumchunguza.
Lakini jirani yake na kufanyaje? Kumbe anayejitetea kwanza anaweza onekana na ukweli, lakini jirani yake huja na kufanyaje?
Na kumchunguza.
Nilikuuliza hawa wanafunzi, yupi anayetuambia wa kweli? Kwa sababu wanafunzi wenyewe katika tukio la kufa Yesu, wanafunzi wameganganyika. Huyu anatuambia hivi, huyu mwingine anatuambia vile, huyu anasema hivi, huyu mwingine anatuambia vile. Yupi anatuambia kweli? Mpaka umeshuka hujatuambia mwanafunzi yupi anasema kweli. Si ni sawa mwalimu? Amesema Yohana 3:16, soma.
Inasema
Hiyo andiko hakuna mchungaji ajui. 3:16 inasemaje?
Kwa jinsi hii, Mungu alipenda ulimwengu,
Kwa ajili hii Mungu akaupenda ulimwengu akafanyaje?
hata Akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu aminiaye asipotee, bali awe Uzima.
Ili amwaminie bali na nini? Ukinithibitishia huyo mtoto ni Yesu, mimi nafuatana na wewe Gendia na kuwa msabato. Ukinithibitishia huyo mtoto ni Yesu, mimi nafuatana na wewe kanisani. Kwa nini? Andiko linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini mwalimu?
Uzima wa milele.
Ukisikia mwana wa pekee, kuna mwingine ama ni huyo tu?
Hakuna mwingine,
Ni huyo tu, si ni kweli mwalimu?
Ndio.
Sasa tumuulize Mungu wake wa Biblia, si ni kweli?
Na
Huyu Mungu wa pekee aliyotuambia, ukija utatuonyesha ni nani? Saidia 6:1 Mwanzo.
6:1 Mwanzo.
Inasemaje?
6 6:1 Mwanzo mwalimu.
1 Mwanzo inasemaje? Inasemaje?
Inasema
Twende.
Kwao.
Maliza andiko.
Wana wa Mungu, wana wa Mungu, wa Mungu ana wana wengine,
Ati wana wa nini? Ati wana wa nani? Kumbe Mungu ana nini? Si Yesu peke yake, si ni kweli?
ndiyo wengine.
Kumbe ana wana wengine. 2 Zaburi 7 inasemaje?
2 2 Zaburi 7 2:7 Zaburi inasema mwalimu, 2:7 Zaburi inasema, nitahubiri amri.
Zaburi 7 inasemaje? 2:7 Zaburi inasemaje? Inasemaje 2:7 Zaburi? Inasemaje? Daudi anasema ataihubiri amri.
Bwana aliniambia, wewe Daudi ndiwe mwanangu,
Mungu aliniambia, wewe Daudi. Kumbe Mungu anasema Daudi ni nani?
ni mwanawe,
Mungu anasema Daudi ni nani?
ni mwanawe
Kumbe sio Yesu peke Nisaidie kitabu cha Yeremia 39 inasema.
yake. 39 inasema, inasema 30
Ukija utatuambia huyo mtoto ni nani? Inasemaje? 9 Yeremia 31:9
31:9 inasema, inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi Mungu ni baba wa Israeli, wa Israeli, na Efraimu Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
inasemaje? Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa. Maana mimi Mungu. Ati Mungu ni baba wa nani? Maliza andiko. Ni nani? Ni nani? Kumbe ndani ya Biblia Mungu anasema na mtoto wa kwanza anaitwaje?
Efraimu,
Kumbe Mungu ndani ya Biblia na mtoto wa kwanza anaitwaje?
Efraimu
Kama angekuwa mwana wa pekee angekuwa ule wa ngapi?
wa pili,
Wa kwanza, si ni kweli mwalimu? Kwa sababu huwezi kuwa na zaidi ukasema ni wa pekee, si ni kweli?
Ndio.
Mchungaji akasema ati kwa sababu Yesu alimfufua Lazaro, ni Mungu anaweza fanya hiyo kazi peke yake, ati ni Mungu peke yake ndiye anaweza kufufua mtu. Si ni kweli mwalimu? Eliya alimfufua mtu, hakumfufua?
Twende kwa maandiko.
Eliya alimfufua mtu, hakumfufua? Eliya alimfufua mtoto. Eliya alimfufua mtoto. Kama kweli kufufua mtu mwenye anafufua aliyekufa anakuwa Mungu, huyo Eliya atakuwa nani?
In Jesus' name.
You know? Kama Eliya alimfufua mtoto na Yesu kwanza, sio Yesu alimfufua mtu. Wacha nikuonyeshe. Nisaidie 11:35 hiyo hiyo Yohana alisoma. Sio Yesu alimfufua Lazaro.
11
11:48 twende.
inasema 11:48, wacha nikamate 11:40 na 8 inasema mwalimu, 48 inasema basi, 48 inasema 11:48 inasema tukimwacha hivi,
Inasemaje? 48 Yohana inasemaje? Inasemaje? Na nane inasemaje? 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 Basi Anzia mstari wa 38 hapo.
inasema 38 inasema Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Inasemaje? Yesu akamwambia Martha, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Basi wakaiendelea lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu Yesu akainua macho yake juu mbinguni, akainua macho yake juu mbinguni, akainua macho yake juu mbinguni, akasema, Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, umenisikia.
Akafanyaje? Akafanyaje? Kumbe Yesu akafanyaje? Akasema nini? Akasemaje? Baba, Baba, nakushukuru umenisikia. Maliza andiko. Teremka.
Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
Wafanyaje? Lakini kwa ajili ya mkutano huu Mungu wanaohudhuria, alisema nini?
wanaohudhuria nilisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe Mungu uliyenituma.
Wafanye nini? Wewe ulifanyaje? Kumbe Yesu kabla Lazaro hajafufuka alimwomba nguvu kutoka kwa nani?
Kwa Mungu,
Aliomba nguvu kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Mbona kutoka huko kama ana uwezo akasema Lazaro inuka, akainuka. Aliomba uwezo toka kwa Mungu. Mwisho akasema Lazaro fanya nini?
Toka, akainuka.
Akafanya nini? Akasema sasa kwa nini Waislamu tunaamini Yesu Msalabani. Si kweli mwalimu?
Ndio.
Nisaidie 21:22 Kumbukumbu la Taurati.
21.
22 Kumbukumbu la Taurati.
Ikiwa mtu ametenda dhambi apasayo kufa, naye wakamtundika juu ya mti, mzoga wake Usikae siku kucha, kwa sababu watafanya nini?
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, wakamtundika juu ya mti, usifanyaje?
Wacha nifike mwalimu.
Sasa ndio tunataka tuulize wewe. Haya, kwanza enda ukae huko, soma kwenye hicho kiti cha huko. Masaa ya kukuru kakara inakaribia.
Inasema mwalimu, Ikiwa mtu ametenda dhambi,
Inasemaje? Ikiwa mtu ametenda dhambi,
hii dhambi ipasayo kufa,
kumbe ni sharti mtu atende dhambi kwanza, alafu alafu auawe, na akauawa, wakafanyaje?
afe, akauawa, nawe Ukamtundika juu ya mti, Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Maliza andiko. Kwa nini?
Lazima Utamzika siku hiyo hiyo.
Watafanyaje? Kwa nini?
Kwani aliyetundikwa juu ya mti Amelaniwa na Mungu.
Amefanywaje? Kumbe mtu akianikwa juu ya mti amefanywaje?
Amelaniwa na Mungu.
Kumbe mtu akisulubiwa amefanywaje?
Amelaniwa na Mungu.
Na sote tunajua shetani alifanywaje?
Alilaniwa.
Kama shetani alilaniwa anakwenda wapi?
Motoni.
Ikiwa na maana mtu aliyelaniwa anakwenda wapi?
Motoni.
Kama Yesu aliwekwa msalabani, ina maana alifanywaje?
Alilaniwa.
La kwanza nisaidie Wagalatia 3:13.
3:13.
Naona mchungaji anataka kunyang'anya maiki. 3:13 Wagalatia.
Imefika pale.
Ukisoma hilo andiko umpe maiki tufanye operation.
Imefika ndipo.
3:13.
3:13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Inasemaje? Kristo Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Kwa maana kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa maana Kumbe Yesu alifanywa laana kwa ajili ya watu, si ni kweli?
Maana imeandikwa,
Kwa kuwa imeandikwa,
amelaaniwa kila mtu angukiaye juu ya mti.
Kumbe imeandikwa, amelaaniwa kila mtu afanywaye nini?
Angukiaye juu ya mti.
Kwa hivyo mtu akisulubiwa amefanywaje?
Amelaniwa.
Mtu akisulubiwa juu ya mti amefanywaje?
Amelaniwa.
Haya, mpe maiki ndugu yetu mchungaji.
Ndio.
Tuanze operation.
Ndio mimi nauliza. Ye Jesus alifanya dhambi gani?
Sasa nikuulize wewe, sio unasema alienda msalabani?
Nilienda kwa sababu ajili ya yetu sisi.
Kwa hivyo sharti msalaba inasema mtu atende dhambi, si ni kweli? Kwa hivyo utende dhambi kwanza ndio ufanywaje? Wakutupe mti, wakutundike mtini, si ni kweli?
Yes.
Sasa nikuulize wewe, Yesu alifanya dhambi gani?
No, hello. Read the 20 verse 19 verse 20. Read it, please.
19?
Yohana 19 verse 20, 22.
Verse Haya, wacha aje akusomee. 19:20 Yohane mwalimu.
Inasema.
Inasemaje?
16.
19:20 Yohane.
Wacha niangalie kwanza ni Yohana ngapi?
19:20.
19:20.
Inasemaje?
Wacha niangalie. Nasoma tu, tulia, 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 tulia mchungaji.
19:20 inasemaje?
19:20.
Inasemaje?
Anasema 14.
Oh, sio nini, sio 20,
14.
Anasema, inasemaje mwalimu wangu?
Inasema, Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Yapata saa 6. Akamwambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele Muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe.
wakifanyeje? Haya, mpe maiki.
Mondo wagur ruoth koso to jodolo mbele.
Anasema ongeza mpaka wapi?
Inaendelea kwamba inasema, akasema,
Akasemaje?
Ndipo ngapi? 15.
15 soma.
Anasema wakapiga Kelele.
Wakapiga kelele.
Basi wale wakapiga kelele, "Muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa kuhani wakamjibu, "Sisi hatuna mfalme ila Kaisari."
Now, they killed him because he was viewing himself as a king, but they knew the king was Caesar. Ilikuwa hapana Yesu.
Mchungaji, umesikia swali langu? Nimekuuliza, Yesu alisulubiwa, alitenda dhambi gani?
Hakuna dhambi, si ndio alifanya.
Kwa hiyo kama mtu hakutenda dhambi hapaswi kwenda mtini, si ni kweli?
But he was both.
He was what?
Yes, he was both man and God.
Ah, sijakuuliza hivyo, nimekuuliza alifanya dhambi gani iliyompeleka msalabani?
Himself.
Yesu.
He said himself that he was a king.
Kwa hivyo hana nini?
Yeye ilikuwa hakuna dhambi.
Kwa hivyo hakuenda wapi?
Alienda msalabani.
Dhambi gani ilimpeleka msalabani?
Si ati he was pretending to be a king of Caesar.
Kwa hivyo ilifanyika kwamba mtu atende dhambi kwanza ndio akwende atundikwe wapi?
Kwa msalaba.
Kwa hivyo Yesu alifanya dhambi gani iliyompeleka msalabani?
See, he was pretending to be a king, but he wasn't.
Yesu hakuna mahali alipretend kuwa the king of Kaisari.
No, that's why they were saying that he was not a king, their king.
Mpe arudie hiyo Yohana 15, mwalimu. Rudia. Inasemaje?
I don't believe in Jesus.
Huyu ni mtu wa Gendia Karachuonyo.
Na ulienda mpaka Somali, ukaenda Tanzania, ukaenda kumbe hawakufanyia interview.
Alikuwa na kutafuta dhahabu.
Haya, fahamu mwalimu. Ama ulikuwa umeenda tour?
Huyu alikuwa anaenda kutafuta dhahabu Somalia.
Hebu mpe mic kidogo. Umesema uko na degree in Bible, Bible study, A degree Theology In Bible study.
Yeah. In account. The theology. In account. Bible study, yes.
Oh, now we are studying the Bible. Mpe asome.
Ah, inasema Mwalimu, inasema
Inasemaje? Inasemaje?
Basi wale wakamwambia, Wayahudi wakamwambia, bali wale wakapiga kelele, "Muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe."
Basi wakamwambia nini? Wakisemaje?
Akawaambia, Je,
Akawaambiaje? Pilato akawaambia, anawauliza je?
Nimsulubishe mfalme wenu?
Pilato anawauliza Wayahudi, nimsulubishe mfalme wenu?
Wakuu wa makuhani Wakamjibu, Sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Wakafanyaje? Wakasemaje? Haya, mpe maiki. Kumbe aliyeuliza kwamba nimsulubishe mfalme wenu alikuwa nani?
Pilato.
Kwa hiyo Pilato alipouliza Wayahudi wakamjibu hatuna nani?
Hakuna king except Caesar.
Wapi? Madhambi gani aliyofanya Yesu yaliyompeleka msalabani?
Aya 19 verse 4.
Oh, 19 verse 4. Hiyo Yohana.
John, eh.
Haya, soma.
Dhambi yake inapatikana
Unaposema dhambi unatoa ushahidi.
Kisha Pilato akatokea tena nje, akamwambia, "Mtu huyu mmemleta nje kwenu,
Pilato akatokea tena nje, mtu huyu mmemleta nje kwenu,
mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake."
Eh. Haya, mpe maiki tukubaliane. Kumbe hata kule mahakamani ilipatikana Yesu hana nini?
Hana hatia.
Ina maana hana nini? Hana dhambi. Ina maana hakuwepo wapi?
Ati?
Ina maana hakuwepo wapi?
Msalaba. No, I don't understand. Ile watu knock, knock, knocking.
Mchungaji,
Knocking. Na Paulo wuok wacho niya, nani ok aneno kethruok kuome. So he was not happy having no sin.
Sawa, nataka tuelewane.
So he died. Eh? You see, No, no, no.
Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Mimi sielewi Kijaluo.
No, No, he died for us.
Nataka nikupe mwalimu wa Kijaluo.
He died for us.
Sasa twende pole pole.
Hakuna dhambi.
Sawa.
Si Pilato.
Kwa hiyo Pilato, King Pilato, walipomshtaki Yesu, Pilato akatoa hukumu kwamba Yesu hana nini?
Pilato Hana dhambi hata kidogo.
Hana dhambi, si ni kweli?
Yes.
Lakini sharti ya msalaba ni mtu atende nini?
Dhambi.
Kwa hivyo Yesu imepatikana hana nini?
Dhambi.
Na sheria ya msalaba, ili mtu aende msalabani lazima atende nini?
Afanye dhambi.
Kwa hivyo Yesu hana dhambi, hakuenda wapi?
Si alienda msalabani.
Kufanya nini?
Si he died for us.
Eh?
He died for us.
Ati nini?
Myself, I was
Kwa hiyo alikufa kwa ajili ya dhambi zako, si ni kweli?
Yes, good.
Ulitenda dhambi gani Iliyopita. Wewe ulitenda dhambi gani? Una miaka ngapi, mchungaji?
Mimi sasa 70 years.
Sasa una miaka mingapi? 70 years.
Yes.
Yesu ameondoka duniani sasa hivi mpaka ni miaka 2500. Wewe ulitenda dhambi gani iliyokufia Yesu miaka?
No, dhambi Adam was the one.
Oh, Kumbe Adam and Hawa ndio walileta hii shida.
Adam and Hawa. Yes.
Sasa twende pole pole.
Yeah.
Si ni sawa eh?
Eh.
Tunataka sasa twende kwa Adamu na Hawa.
Yeah.
Tuone baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, Mungu alifanya nini? Si ni kweli?
Yeah.
Lakini sheria inatuambia mtu sharti atende nini? Atende dhambi, si ni kweli?
Ndio.
Lakini wewe unasema Yesu alikubebea nini?
Msalabani ya.
Dhambi zako, si ni kweli?
Ndio.
Ina maana hauna nini?
Hauna dhambi.
Wewe hauna dhambi, si ni kweli?
Jesus they were, oh, mimi yuko na Adam. Adam alifanya dhambi.
Oh, kumbe wewe bado uko nazo.
If I believe in Jesus who died for us, I will have no sin.
Kwa hivyo alikufia kwa nini?
Yesu alikufa kwa dhambi yangu.
Dhambi yako. Kwa hivyo hauna nini?
Mimi. Mimi hauna dhambi kama mimi niko kwa Kristo.
Kwa hivyo wewe hauna dhambi, si ni kweli?
Kama mimi niko dhambi, mimi naenda kwake. That's why.
Sasa tumuulize Yesu, kweli wewe hauna dhambi? Mpe huyo. Yohana wa kwanza 1:8 inasemaje?
Inasema.
1:8. Alafu jitayarishe mwalimu ukuje uongee na ndugu yetu. Kuna maswali imekuja hapo.
Naam.
Mchungaji atapumzika kidogo tuyajibu, ndio tuendelee na yeye. Usiondoke, kaa tu. 1:8. Waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje?
Waraka wa kwanza Yohana 1:8 inasema.
Inasemaje? Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu. Ni waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 inasema.
Inasemaje?
1:8 inasema, tukisema ya kwamba hatuna dhambi, Twajidanganya wenyewe.
tunafanya nini? Mpe maiki. Kumbe mchungaji, ukisema hauna dhambi Yesu alikukufia, unafanyaje?
Dhambi.
Unajidanganya mwenyewe, si kweli?
Hapana, Jerumi 3 verse 20, all have sinned.
Haya, soma 3:13 wa Galatia, tuendelee mwalimu. 3:13 wa Galatia.
Inasema.
Inasemaje?
3:13 inasema.
Inasemaje?
Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati, kwa sababu alifanya kwa laana kwa ajili yetu, kwa sababu imeandikwa, kila mtu aangikiwaye juu ya mti Amelaaniwa.
amefanyaje? Mpe maiki. Kumbe mchungaji, Biblia inatuambia mtu akitundikwa juu ya msalaba amefanywaje?
Ali what?
Amelaaniwa.
Alilaaniwa.
He's cursed.
He's cursed.
Amelaaniwa na Mungu, si ni kweli?
Yeah.
Kwa hiyo mtu akienda msalabani amefanywaje?
He is cursed.
Amelaaniwa.
Yes, yeah.
Na mtu akilaaniwa mbele za Mungu anaenda wapi?
Motoni.
Motoni. Kwa hivyo kwa wewe unaamini Yesu alienda wapi?
No, himself he didn't. That one, you see, I was the one to be crucified, yes. You understand?
Lakini badala yako akaja Yesu akaingia badala yako akabeba hiyo laana, si ni kweli?
Yeah.
Hiyo laana aliipeleka wapi? Unalo andiko baada ya kubeba laana zenu Yesu kafutiwa hiyo laana?
But he was crucified because of us.
Because of you.
Yes, because of me.
Si ni kweli?
Yes, sisi ndio tulifanya dhambi. Na is the one who was crucified.
Kwa hivyo akachukua dhambi zako ulizozifanya, si ni kweli?
Yeah.
Hizo dhambi alizipeleka wapi?
No, that's why he died and
Hizo dhambi alibebea wapi?
Yeah, ilibebea sisi.
Kwa mwili, si ni kweli?
Yes.
Falsafa ya kutenda dhambi ni kukuwa nazo mwilini, si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo Yesu alichukua dhambi zenu, si ni kweli?
Yes.
Akazipeleka wapi?
Dhambi zetu. Si iko naye?
Au ako na dhambi, si ni sawa? Kwa hiyo tunakubaliana Yesu ako na dhambi zenu, si ni kweli?
Yes.
Eh?
Yes.
Kwa hizo dhambi, unalo andiko Mungu alimsamehea?
Yes.
Eh?
That's why he was, That's why he was his resurrected.
Ngoja kwanza. Unaulizwa andiko unatoa. Unalo andiko Mungu alimfutia dhambi baada ya kushuka msalabani?
When he was crucified.
Unalo andiko baada ya kushuka msalabani Mungu alimfutia dhambi?
Yes.
Toa.
Iko tije wote yae.
Hapo usihurumishe.
Tije wote.
Usihurumishe.
Tije wote jaduong'.
Ukiwa Mkristo unakubali kubeba mizigo yote. Andiko gani? Toa wakusomee.
Yesu.
Matendo ya Mitume.
Soma 1:10 Matendo ya Mitume.
1:10 Matendo ya Mitume. Mwalimu, mimi nilikwambia leo huyu mtu wa Gendia tunaenda nao msikitini.
Haya, soma mwalimu.
Inasema 10, inasema mwalimu.
Inasemaje?
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Wakasema nini? Enyi watu wa Galilaya, Mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Huyu Yesu, Huyu Yesu alichukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, Atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Nani? Maliza andiko. Atafanyaje?
You know, he died. After that, he was resurrected. Therefore, everything I said, we believe in him.
Mchungaji.
Even if we sin, we will be resurrected.
Mchungaji. Mchungaji.
You will not be resurrected first because You don't believe in Jesus.
Mchungaji. Mchungaji, umeelewa swali langu? Nilikuulizaje? Unalo andiko Mungu baada ya Yesu kutoka msalabani alimfutia dhambi zenu alizobeba?
Yes, well, yeah.
Andiko gani?
On that one, hapa nini?
Akatafuta.
Yeah.
Unatafuta eh? Sasa tuwezi hiyo ndio matatizo. Yaani kwa kusema mnasema sana, lakini kwa maandiko hakuna. Si kweli mwalimu?
Ananinong'onezea hapa mwalimu ya kwamba yeye hana Roho Mtakatifu, ndio sababu maandiko inamsumbua.
I didn't prepare for that.
No, ni mchungaji wa Eastern Africa.
Huyu ni Eastern Central Africa, Somali, Malawi, Zambia, Tanzania, Uganda, Burundi.
Mpe maiki. Mpe maiki. Usije kufanya
Yes, I'm going to refer tomorrow. I will bring all those verses.
Wewe unasoma hiyo Biblia.
Yes.
Tangu uwe kanisani, uende East Africa, uende Somali, uende Tanzania, uende Uganda, haujawahi kutana na andiko baada ya Yesu kushuka msalabani Mungu kamfutia dhambi? Haujawahi kutana nayo, ndio unaenda kutafuta. Unaenda kutafuta leo.
Because you see, I know by heart that when he died, all our sins were forgiven because you see, Satan wanted him not to resurrect.
Your heart.
He was resurrected.
Inside your heart. Is it true?
It is true.
Haya, mpe maiki. 3:5 Methali mwalimu.
3:5 Methali inasema, Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala Usitegemee akili yako mwenyewe.
Inasemaje? Tumaini Bwana usifanyaje? Nini? Mpe maiki. Mchungaji, kumbe usitegemee akili zako, tumtegemee nani?
Ya Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Unalo andiko Mungu akamfutia dhambi Yesu, una ndio ama la?
You see,
Unalo andiko baada ya Yesu kutoka msalabani Mungu alimfutia dhambi alizobeba zenu?
No, dhambi zenu yeye kwa msalaba yote.
Unalo andiko kwa aliacha kwa msalaba dhambi zenu?
Yaani iko maandiko.
Haya, toa andiko wasome.
He died for us. After that, then he was resurrected. The resurrection means that dhambi zenu zote iko nayo. So if I sin today, I have to go to, because the person who died for us.
Haya, mpe mic huyo. Kwa hiyo mwalimu, tumepata kwenye maandiko ili mtu asamehewe dhambi ni afanye nini?
Mpaka tubu.
Kumbe ameombe Mungu amsamehe nini?
Dhambi zake.
Mpe maiki. Unalo andiko Mungu kamsamehe Yesu dhambi?
Yes, tomorrow I will bring all the
We don't want tomorrow, we need it now. Unaenda kuitoa wapi? Umeacha nyumbani?
But you know,
Umeacha nyumbani hilo andiko?
Iko hapa.
Haya, toa wasome.
Wapi ile?
Mpe Biblia ingine iko nyuma.
Mwalimu na huyo sasa.
Mchungaji, tangia jana mimi nimekuambia kuwa Muislamu, hii sauti yako ni nzuri ya kutoa adhana kule msikitini. Hiyo sauti na huyo mwenye anakuandikia hizo karatasi at least unakuja naye. Ama unaandika mwenyewe?
Hii ni yangu mwenyewe.
Mpe mic atoe andiko, mwalimu.
Ngoja kwanza.
Huyu ni mtu wa degree. Degree kwa theology. Mwanatheolojia mkubwa.
Imebaki dakika 3 nikupe mic, mwalimu.
But you see, what I mean is that when Jesus was crucified, he was crucified because there were powers of Satan. But let me tell you, after the crucifixion, if you believe in him, in our sins will be forgiven. Will be forgiven. But tomorrow I'll bring all the verses that say that because he was welcomed by his Father who sent him, because he died and resurrected. If he could not be resurrected, it means that in ourselves, one day we will, if we die, we will not be resurrected. So because he died, he died for our sins, and he won the battle. In ourselves, we win the battle if we believe in him.
Mchungaji, unamwamini Yesu?
Yes.
Akisema kitu utafuata?
Yes.
Haya, mpe hiyo Biblia yake ya Kijaluo afungue Yohane 8:21. Asome mwenyewe. Alafu akishasoma utasoma ya Kiswahili. 8:21 Yohane. Yohane Injili.
Yohane nasema,
hiyo Biblia yake ya Kijaluo inasemaje?
Muma mar Dholuo. Yohana 8:21.
8:21.
Yesu wacho niya, Yesu nowachonegi kendo niya, an to adhi, kendo unudwara, to unutho mana e richou.
Anasoma Kiswahili.
You will die on your own
Oh, umesikiza?
Yeah.
Kumbe Yesu anasema watu watakufa kwa ajili ya dhambi zao
mwenyewe.
Yesu amesema kweli, amesema uongo?
Si kweli.
Kwamba utakufa katika
dhambi yangu mwenyewe.
Kwa hivyo Yesu anasema watu watakufa katika nini?
Dhambi yao.
Sasa wewe umetoa wapi Yesu kakufia dhambi? Ikiwa Yesu mwenyewe anasema utakufa kwa dhambi zako mwenyewe.
You see, because Because you see, he died for us.
we see what? Mwalimu.
For the sake.
Haya,
So we have to believe in him.
Haya.
He is when we be.
Mimi nimekuachia hapo. Wacha mwalimu achukulie hapo kwa sababu nimezungumza sana. Pia nahitaji kupumzika. Yesu anasema watu watakufa kwa dhambi zao wenyewe.
Wenyewe.
Hilo andiko